Usijisumbue sana na kukuingiza akilini kwa vitu ambavyo tayari wewe mwenyewe unajua hauwezi fanya chochote kuhusu.
Usijisumbue sana ama usijisumbue kabisa?
Usijisumbue kabisa, wachana nayo.
Okay. Lazima tuwe clear.
Ushafika ukasema tu hii si yangu, haiwezi, imeenda.
Si yangu. Si mambo yangu kabisa.
Unajua
Siko, sio ligi yangu.
hii imenitoka.
Bas. Hakuna maisha ambayo yanakupatia freedom ya akili yako na amani ya moyo wako kama kukubali.
Kama kukubali.
Hakuna kitu kizuri kama hicho. Kinakupatia amani moyoni mwako na akili yako inakuwa huru na unakuwa unaishi mtu ambaye maisha mazuri, maisha mepesi, yani hauna uzito. Hauna uzito, hauna ghadhabu, hauna wasiwasi. Manake unajua mahali ulipo, kitu ambacho ni chako, kazi ambayo ni yako, mambo ambayo ni yako. Do not stress.
Mambo yako utayajua tu, mambo yako utayajua tu.
Kabisa, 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 kabisa. Ah, kabisa.
Mengine yakikupita amekupita, unasema tu sio mambo yangu.
Kabisa. Wala bwana. Kabisa.
Ameolewa ameenda.
Ameenda huyo si wangu, hakuwa wangu hata.
Sasa wewe ameolewa ameenda, wewe ndio sasa jamani, mimi sasa sitaoa kama si ya. Unapata kazi imekataa aje.
Kama si Jackie, kama si Jackie. Ah. Jackie hakuwa wako bwana.
Mimi kama sitafanya kazi Safaricom, mi ama hata sasa ni nyongwe tu.
Ah.
Unajua yule jamaa aliyovutwa kazi yule, yeye ameamua sasa.
Ama umefutwa kazi kama yule jamaa. Ndio kama mwisho wa maisha yake kabisa. It's not the end of the world.
Nilikwambia utani, ndio hey,
Ulikuwa usiuze magari maisha yako yote. Nenda kauze helikopta. Kuna rafiki yangu mmoja anauza helikopta.
hey, kabisa
Yuko katika sales, anauza helikopta. Yeye anauza helikopta, hauzi magari.
hey,
Alianza kwa magari by the way. Saizi anauza mahelikopta tu.
hey,
Sasa nasema okay. Sasa auza helikopta.
hey, kwanza yule jamaa hadi akamuingiza bibi yake katika vita zake.
Kabisa.
Lakini unajua ni frustration imemfika.
Ni kweli.
Kasema wewe uliniambia utanifuta kazi, umenifuta, umefurahi, umefurahi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikwambia nini? Nilikwambia atanifuta.
Ndio.
Sasa hey, mpaka najiuliza
Watoto wako wanakula, watoto wako wanakunywa. Songa karibu, mwambie hapa, usikae mbali. Bibi yake namna hii.
ile ni frustration mbaya sana, frustration.
It is not the end of the world.
Unajua yule jamaa ameamua kama sile kuuza magari pale,
Ndio.
hajui kuwa Mungu labda anamfungulia njia ya sometimes rejection is acceptance.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unajua
Mungu labda anampandisha hadhi kidogo. Anampandisha hadhi kidogo.
asiuzie watu wengine, achukue ile experience yake aingize nao kwingine.
Ndio. Labda hata aanzishe kampuni yake kabisa, hata na magari mawili. Labda hata aanze kuuza mwenyewe kabisa katika car yard yake.
Kuna vitu saa zingine
Accept, accept. Ni kama accept and move on.
kuna vitu ambao zimekushika mguu, pingu zimekushika mguu, mikono, kila pahali, na wewe ndio unaweza zitoa ukikubali tu kuwa sio mambo yangu,
Ndio. Ndio. Kabisa. Sio mambo yangu.
siwezi. Unajua kuna saa zingine unajishikilia pale unasema wacha nijisukume, wacha nijisukume. Unapojisukuma saa zingine unaumia zaidi.
Napenda sana wakati ambapo unakwenda katika gym na unakutana na trainer ambaye anaelewa masuala ya gym kabisa, ama unataka masuala yako ya mwili yakae vizuri, unakutana na trainer na wale nutritionist ambao anakuelewa, anasema sikiza Mwakideu, sikiza, wewe sio Jalango, wewe hatutakuanzisha na press up, wewe tunakuanzisha na inaitwa nini ile, wewe utakuanzisha na burpees.
Hauwezi hata burpees tu.
Jalango atakuja hivi ataambiwa hapana, wewe penda treadmill. Huyu mwingine atakuja hivi ataambiwa hapana, wewe wachana kula carbs kabisa. Wewe usikule carbs kwa muda fulani, na wewe tutaanza na sit ups. Kila mtu na mwili wake ni tofauti. Kila mtu. So wewe uwezo wako ni different. Huyu mwingine atapewa meal plan tofauti. Wewe kwa nini sote tusiambiwe tu basi tukule hivi? Sote basi tufanye mazoezi hivi. Sote tufanye, ni kwa sababu yako ni yako. Unasema kwamba mimi hii siwezi. Trainer mwenyewe amekwambia wewe sio wa mapress up na makadhalika. Wewe si wa hiyo. Wewe yako ni ma sit ups na makadhalika. So kuna tukiwa tunakuwa watoto wadogo, vijana vijana, ndo tumefika pale mahali kwa masharobaro na kadhalika. Tulikuwa tunaambiana kabisa. Wakati mwingine pale katika estate wanahama familia mpya na kuna mtoto mrembo pale. Mtoto mrembo pale, unaona kuna watu wanajitoa kabisa. Kwambia, ai, sitaweza. Kuna wale ambao wanasema, hii mimi nayo nakufa nayo. Kuna mtu anakuambia kabisa, mimi hapa,
Sio mambo yangu.
huyu sitatosha mboga.
Mimi napenda kukupatia tu picha nyingine tofauti.
Anajitoa kabisa.
Mumeishi kwa ploti Ama mmeishi kwa mbali tu, kila familia imebarikiwa tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Kila familia imebarikiwa tofauti.
Kabisa.
Wale wana gari, sisi hatuna.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Wale wanakula nyama kila siku, sisi hatuwezi kula nyama kila siku.
Ndio. Kabisa.
Wale wanaenda ile shule, sisi hatuwezi lipia ile shule.
Ndio. Kabisa.
Unajua?
Ndio.
Lakini kuna watu ambao afadhali achukue loan, afadhali achukue loan, lakini watoto wake wako kwa hiyo shule yenye yule pia watoto wake.
Jirani yake watoto wake wanakwenda pale.
Afadhali achukue loan ili watoto wake pia wapande ile ile gari wale wako nayo, ama bora zaidi.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Siku zote tu hataki kuwa chini. Haujui yule jamaa anafanya kazi gani, haujui analipwa vipi, haujui saa zile unashindana na yeye, yeye pia mamikopo zinampeleka mbio.
Ndio. Ndio. Hujui.
So nyinyi wote mnaingiza hatuwezi. Ndio kwa sababu naambiwa mikono vidole hazitoshani.
Ndio. Havitoshani.
Unajua,
Kuna mahali utakubali jamani.
na nataka kuongelesha wanawake zaidi.
Napenda mfano mmoja ulisema hapa wakati mmoja kwamba wewe umekuwa shuleni alafu sasa kwa sababu unataka sana kushindana unaiba mtihani.
Kuna
Unaiba mtihani kiasi cha kwamba unaambiwa haya kawakilishe shule yako sasa katika national competition.
Hapo ndio inakurarukia. Hapo ndio unajua sasa basi.
Sasa si ulitaka?
Si ulitaka kushinda.
Si ulitaka? Njoo.
Unanipata?
Ndio.
Sio mambo yako, wachana nayo. Pata ile 10 yako ya kawaida, ni yako ya haki.
Ndio. Ni yako ya haki hiyo, haitakupeleka national competition.
Unajua? Haupeleki kuwakilisha mtu yote. Unajua, watakaoenda ni wenye wamefika pale kwa haki.
Ndio, ndio.
Unanipata? Na sijui kama ushasikia. Wanawake ndio unaweza akakuingiza katika competition yenye wewe mwenyewe hujui.
Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli.
Na
Kwa asilimia kubwa sana kuna ukweli mwingi sana, wanawake wameingiza wanaume katika competitions mingi ambazo hazifai kabisa.
bibi yako anaweza kukuingiza kwa hazifai. Tunashindana na familia ya Alex na kumbe mimi sijui.
Kwanza mambo ya
Oh, sio kile
hata yake na Alex wanaenda holiday Lamu, mbona wewe sisi hatuendi?
mbona sisi tu kila siku ni kinyesha mvua tu, kinyesha mvua.
Sisi hatuwahi kwa hatuja, ni bara tu, ni ushago tu.
Kwani sisi ndio wa kunyeshewa? Lazima tupigwe na jua kidogo diani.
Baharini Diani.
Mama yangu wewe umeingizwa pale madeni ndio hapo ndege straight.
Piga simu Tripigo, jamani niwekeni mahali.
Wapi? Ndio unawekwa kweli. Januari inafika unakuja na madeni hata hujui, lakini tu kwa sababu mradi tu mlikuwa nini. Inafika sasa mna familia.
Na picha mliposti mkiwa Diani. Ndio.
We, kama hauwezi huwezi. Kama kubali.
Kubali upate amani ya moyoni. Na hii jamani, wake zetu jamani.
Amani ni pale.
Mzee akikwambia haiwezekani, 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 mwache apate amani ya moyo ndani ya nyumba yake. Kama ndani ya nyumba yake hapati hiyo amani ya moyo ndani ya nyumba yake, unataka aipate wapi?
Hataipata.
Aipate wapi kwengine? So pale ndani ya nyumba kama hawezi, shule anayoweza kulipia ni Olympics Primary, mwache jamani.
Babe, watu wanaenda diani, sisi pia lazima tuende diani.
No.
No aje, lakini si sasa kuna wale marafiki zako wanaweza organize uchukue loan nao.
Watatulipia?
Watachukua loan utalipa tukirudi. Beba, kuna vile sasa tutaenda Kisumu.
Hatuwezi kuchukua loan.
Hatutaenda Kisumu, tutaenda Zanzibar.
Basi tu kama twende mahali tutakaa
Mimi sitaki kujua. Mimi kila siku by the time unafika hapo vile uko ndani ya Tala haujui, venye uko ndani ya branch zeka wapi, umechukua madeni kila pahali, ili mradi tu mtoshane na wale wengine ambao hujui walianza hata kuwekeza hii mambo ya holiday yao 2 years ago.
ili
Wamekuwa wamefungua account ya holiday, wanaweka 5,000 pole pole tu, ikifika Disemba wako tayari.
kabisa. Kabisa, kabisa.
Wewe unataka kusukumwa upate pesa ya Zanzibar siku mbili. Utahara wewe.
Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki wake zetu. Wanaweza
Pressure tu. Pressure tu.
Na kama wewe ni mwanamume unasikiliza redio sasa hivi, usiwe na wasiwasi.
Na umeingizwa kwa pressure fulani.
Usiwe na wasiwasi, tunakuombea jamani.
Yaani watoto wakifungua kila term bag ni mpya.
Ndio.
Bags ni mpya zote za kuvurutwa. Hey.
Zote za?
Za kuvurutwa, za kubururwa chini. Na za last time bado ziko tu. Mtoto Na birthday wameletewa mabaiskeli.
Jamani. Ndio.
Nyinyi pia lazima sasa mnunue mabaiskeli, na hata si birthday ya mtoto wako, ili tu mtoto wako. Hey, jamani,
Awe katika the same level na mtoto wa Mike
Wana baiskeli mpya wote.
mpya.
Can you imagine?
Yeye amekuja pia nyumbani akililia baiskeli mpya, birthday yake hata haijafika, na ile baiskeli mpya hata hujui kama ni wazazi wake walinunua ama ni marafiki wa nje kabisa walileta wakampatia.
Can you imagine? Kama ni wamekuja
Basi hakuna haja ya kupresha kwa mambo ambayo unajua wazi huwezi kutimiza. Tulia, unayoweza kutimiza timiza, basi yasiyoweza kutimia wachana nayo, sio yako.
yatatimika mambo yako ndio. Leo tuko na strong tea, hatuna pesa ya maziwa,
Tutakunywa strong tea leo tena kwa amani kabisa ya moyoni, isafishe moyo wako kabisa,
na uikunywe na amani. Unajua, na pia sipendi wanawake sasa ambao sasa wanaikunywa lakini wanaongea wakikunywa. Utafanya wengine wachomwe na chai, utafanya hata wengine sasa
inywe kwa amani, inywe kwa amani.
unajua bwanangu, hatuna pesa ya maziwa, wacha saa tukunywe tu strong tea.
Ndio
Kuwa mstari ya mbele kukubali kuwa hakuna pesa ya
tena, hata ukiweza tafuta kalimau kidogo unyunyize, ulete raha kwa ile strong tea kidogo tu, yani mfanye mzee aikunywe kwa sema, nayo hii strong pia leo ilikuwa nzuri mama, umeifanya nini kwani?
ndio. Niliongeza limao
Mwambie niliweka iliki tu mpenzi wangu na limau kidogo.
na sasa mzee amesema hana nini na umekubali.
Kila siku kila siku.
Unaongea juu ya strong tea itakunyonga wewe.